Lingine la msingi ambacho nataka nifahamu toka kwako, tunafahamu ili uweze kupata matokeo mazuri lazima uwe na watu wanaokusaidia kazi shambani.
Ndio. Ndio.
Unashauri nini mtu ambaye anataka kufanya kilimo cha nyanya? Afanyeje ili aweze kupata matokeo mazuri especially kwenye upande wa nguvu kazi?
Mimi kikubwa katika kuwashauri wenzangu, vijana wenzangu na watu wengine wanataka kuingia kwenye kilimo na kuwashauri wafanye kilimo. Kwanza, jambo la kwanza ni kuwa na mbegu bora.
Ndio.
Wajitahidi kuwa na mbegu nzuri, maandalizi ya shamba yawe mazuri na vijana wa mikakati mizuri katika kilimo. Kwanza wafanye kazi na watu ambao wana uelewa wa swala la kilimo. Anafanya kilimo cha bilinganya basi afanye na mtu ambaye anafahamu kilimo kwa vitendo. So anafahamu kilimo kwa kuhadisiwa, afanye kilimo kwa vitendo. Anajua nyanya chungu, ajue nyanya chungu kwa vitendo.
Kwa vitendo. Ndio.
Na anajua nyanya basi ajue nyanya kwa vitendo.
Okay.
Mwanzo ukiwa mzuri, nyanya atauza sokoni kwa uhakika. Kitu kikubwa cha biashara ya nyanya au biashara yoyote, mafanikio yanakuja baada ya mtu kuwa ametunza mzigo wake.
Ndio.
Tunza nyanya, tunza biringanya, tunza hoho, utafanikiwa.
Ili ukifika sokoni upate matokeo.
Ili ukifika sokoni unaingia kwenye soko la ushindani.
Okay.
Masoko ya Kiafrika yanahitaji kitu kizuri. Kama kitu chako ni kizuri, huwezi kupata hasara, utapata faida kubwa ndani ya muda mfupi.
Okay.
Hicho ndo nachokiamini mimi.
Sasa mimi nashukuru.
Usimamizi wa shambani uwe mzuri, vijana wa kukaa shambani wawepo wazuri na wenye uelewa wa kujitosheleza kwenye kilimo hicho unachotaka kukilima.
Sasa mimi nashukuru sana.
Asi hamna shida.